Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Pasaka. Baada ya ile Dominika tuliadhimisha iliyopita ya huruma ya Mungu, leo tunaenda zaidi hatua kufundisha kwamba Yesu Kristo ndio huyo huyo ambaye anatufunulia maandiko matakatifu na anatulisha, tunapokea mwili wake ili tudumu ndani yake. Na ni katika kukutana na Yesu Kristo mfufuka katika neno lake na katika kuumega mkate. Na Yesu Kristo kwa nini anafanya haya? Anafanya haya ndiposa tuweze kupata neema ya utakaso. Na anatuambia hatuwezi kukutana na yeye ama hawezi kula pamoja nasi kama tuko na ndoa. Na hili ndiyo tunda ambalo tunalipata la Pasaka, kuweza kusamehewa dhambi zetu, kufanya wana wa Mungu, kuweza kufunguliwa akili zetu, tujue maandiko, tuweze kumhubiri Yesu Kristo mfufuka kwa mataifa haya yote. Na kwa kitubio basi, ndugu zangu, tunarudishiwa neema ya utakaso tuliyopoteza kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo katika kufa msalabani kumeturudishia neema, ametufanya watoto ama wana wa Mungu, na ndilivyo ndio zawadi ambao tumejaliwa. Na ndio sababu katika sala ya mwanzo tumesema, E Mungu, watu wako na waone furaha siku zote kwa ajili ya kutiwa nguvu mpya na roho mpya. Kwa vile sasa wanafurahi na kurudishiwa ile heshima ya kuwa wana wa Mungu, waitazamie ile siku ya kufuka kwao, wakitumainia kupewa pongezi. Ndugu zangu, huyu Yesu ambaye amefufuka anatuondolea dhambi zetu, ahesabu makosa yetu, lakini kila mara anatuona sisi wadhaifu, na tunapoomba toba anaturudishia neema ya utakaso. Na katika somo letu la kwanza ambayo imetoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 13 hadi 15, 17 hadi 18, tunaona Petro anawapatia mawaidha watu, anawakumbusha yale yote ambao wao walifanya, na anawaambia kwamba ingawa walifanya kosa ya kuweza kumua huyu Yesu, wakati ambao wanaomba toba wataweza kuondolewa dhambi zao. Anawaambia kwamba tubuni basi mrejehe ili dhambi zenu sifutwe. Yeye anataka kuwapatia mawaidha ya Wayahudi ya kwamba ingawa mabaya waliyatenda, lakini bado Mungu wetu amejaa huruma. Kwa hivyo tunaweza kusema ni mwaliko, na ni mwaliko wa nini? Wa kuweza kurudia yale zile neema ambazo tulikuwa nazo, kuweza kutukumbusha ya kwamba ingawa sisi tu wa dhambi, lakini Mungu wetu anatusamehea wakati ambao tumeonda dhambi, tunamwomba msamaha ama tunafanya toba ya yale mabaya ambao tumeyatenda. Mara nyingi katika maisha yetu tunakuwa na mzigo katika maisha, labda ni mzigo wa mambo mabaya ambayo uliyatenda tangu mwanzo, ni mabaya mengi ambayo uliwafanya, na hivyo hivyo unaanza kuhuzunika ama unaanza kukasirika, unakata matamaa, ama ni kitu ambacho unafanyiwa katika ndoa yako, ama ni mambo mengi mabaya ambayo umefanyiwa katika biashara. Na licho kwa sababu anakosa kuachilia haya yote, inamaanisha kwamba unakosa mwelekeo katika maisha haya yako, na hapo unakuwa na mzigo wa dhambi ambazo hata hazitaweza kukomboa. Lakini wakati ambao unamwendea huyu Yesu alafu unamwomba msamaha, Mungu wetu yu tayari kutusamea dhambi zetu. Kuna yale ambayo tunafanya tukiwa tunayajua, na kuna yale mengine ambayo tunayafanya wakati ambao tunatujui, lakini yote tunaambiwa Mungu yupo ili aweze kutusamea dhambi zetu. Ni kitu gani ambacho unataka kukiomba toba kwa Mungu kwa siku ya leo? Makosa gani ambayo unataka Mungu akusamehee katika maisha yako? Siku ndiyo huu. Hii ndiyo tunda la ufufuko wa Yesu Kristo, Kutusamehea dhambi zetu. Omba toba kwa Mungu. Na somo letu la pili inatoka waraka wa kwanza Mtume Yohana kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Na tunaona ni kadi ya maandiko matakatifu. Huyu Yohana anatukumbusha kwamba kumjua Mungu ndiyo kushika mapenzi yake na haswa amri yake ya mapendo. Na ndiposa anasema vyema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mkombozi kwa mwombezi kwa Baba. Kwa hivyo anataka kutuambia kwamba ingawa sisi tu watoto ambao tumezaliwa katika mwanga, lakini tukitenda dhambi tuweze kuomba msamaha. Na hii ndiyo kiitikio yetu inatuambia, E Mungu wa haki yangu, uniitikie niitapo. Umenifanyizia nafasi wakati wa shida, unihifadhili na kuisikia sala yangu. Bwana, utuinulie nuru ya uso wako. Leo tunaomba nuru ya uso wa Mungu wetu uweze kutuonekania katika maisha yetu. Kuna mengi ambayo hayapaswi katika maisha yetu, katika ndoa, lakini tuna Baba ambaye anatusamehea. Ndugu zangu, hii ndiyo mwito wa Dominika ya leo, kuomba toba, kuomba msamaha yale mabaya ambayo tumeyatenda. Tuna Mungu wetu ambaye yupo anatuhurumia. Tumuombe toba na ataweza kutufutulia makosa yote ambayo tumeyatenda. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Luka sura 24 aya 35 hadi 48. Na ni pale inaanza injili ya leo pale hawa wanafunzi walipokuwa wanaelekea Emau na kurudi Yerusalemu. Wao walirejea na vile vile walifahamu huyu Yesu katika kuumega mkate. Wakatembea na Yesu, lakini hawakuweza kumfahamu ila wakati ambao aliwafunulia maandiko, na hivyo hivyo akaweza kuwamegea mkate. Ndugu zangu, tunaambiwa kwamba Yesu anatufundisha maisha yetu ya kwamba tunataweza kumfahamu wakati ambao tunaelewa maandiko, na hivyo hivyo tunashirikishana katika au mkate. Na Yesu alianza kuwafundisha na kuwafunulia yote ya kwamba ilimpasa aweze kufa na kufufuka jinsi manabii walivyotabiri na hivyo walivyoangua, na haya yote yalitendeka. Kwa hivyo Yesu akawapa matumaini wanafunzi wake, na ndiposa nawaambia kwamba nitazameni mimi, mimi sio pepo, niko na mwili, angalieni jinsi nilivyo. Kwa hivyo wao ingawa walikuwa wanaogopa, lakini aliweza kuwapatia matumaini. Na hivyo hivyo ndio anauliza, mbona mnafadhaika? Mbona mko na shaka katika maisha yenu? Na hii ndio somo ambalo tunapaswa, swali ambalo tunapaswa kujiuliza, mbona tunafadhaika? Mbona tuko na shaka? Mara nyingi unafadhaika katika familia, unafadhaika katika ndoa, unafadhaika katika kazi, unakuwa na shaka na ile imani ambayo uko nayo, unakuwa na shaka na sala zako, matendo yako. Lakini tunaambiwa kwamba tuko na huyu Yesu mfufuka. Hakuna hali, hatupaswi kuwa na shaka, hatupaswi kuwa na mahangaiko katika maisha. Usikate tamaa, mtegemee huyu Mungu na yeye mwenyewe ataweza kukuinulia, kukuinua katika yote ambayo unayafanya. Swali ni hili, mbona unafadhaika katika familia? Mbona unaona shaka katika kazi zako? Mbona unaona shaka katika watoto wako? Kata shaka katika ndoa, mtegemee Mungu na yeye mwenyewe ataweza kukuinua. Tunafunuliwa akili zetu ili tuweze kumjua huyu Yesu Kristo. Yeye aliweza kuwafundisha wanafunzi wake na wote wakaweza kumfahamu kwa sababu aliwafundisha maandiko. Yesu Kristo ndio huyu huyu ambaye anafungua akili zetu tuweze kuelewa neno, tuweze kuelewa upendo wake, tuweze kujua mema mazuri ya ambayo tunapaswa kuyatenda, tuweze kumfahamu katika hatua zote. Basi ndugu zangu, tunaalikwa ili tuweze kuwa karibu na huyu Yesu, afungue akili zetu, aweze kufungulia ujue ni jambo gani ambalo unapaswa kulifanyia ndugu zako, kile ambacho unapaswa kufanya katika ndoa, yale ambayo unapaswa kuyafanya katika kazi zako, Na hivyo tukishika torati zake na maandiko matakatifu tutakuwa tumepata ili tunda la ufufuko wa Yesu Kristo, tunda la Pasaka. Basi baada ya kufunuliwa akili zetu, tutaanza kuhubiri huyu Yesu Kristo kwa waamini wote. Tutaweza kuelezea wengine ule furaha ambayo tuko nayo na tutaweza kujua ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya. Basi ndugu zangu, katika Injili ya leo tunapatiwa mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kwamba katika kumjua huyu Yesu Kristo, na hapa tunaweza kusema yale matunda ya Pasaka. Baada ya kumjua huyu Yesu Kristo na kukaa karibu na yeye, jambo la kwanza tutaweza kuondolewa dhambi zetu. Yale mabaya ambayo tumetenda, Mungu hataweza kutusamehea. Jambo la pili ni kwamba atafunua akili zetu ili tuweze kumfahamu. Atafunulia maandiko ili tukisoma neno lake tuweze kulijua na tuweze kulifahamu. Na jambo la tano ni kwamba tukikaa mbali na huyu Yesu Kristo, tukijitenga naye, hatutaweza kumfahamu, hatutaweza kumjua. Kwa hivyo tukumkumbatie katika maisha yetu ndio tuweze kukua. Basi ndugu zangu, leo tuombe Mungu ili atujalie tuweze kumjua huyu Yesu Kristo katika maandiko yake matakatifu, na hivyo hivyo katika kutushirikisha ama kukaa naye katika chakula ambayo tunaweza kusema ni ile Ekaristi Takatifu ambao tunashiriki kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu umejifunua kwetu kupitia kwa maandiko matakatifu na kutulisha mwili wako. Tembea nasi katika maisha yetu ili tupatie neema ya kuomba toba na yale mabaya ambayo tumeyatenda. Ee Yesu mwema, uweze kutusamehea dhambi zetu, na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, ndio tuweze kukua kwa pamoja katika Living Word Homilies Group. Na kutakia siku njema.